Kwa rejea ya muda niseme tu kwamba pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Waziri Profesa Mbarawa na mawaziri wake wote, naomba serikali itambue kwamba siasa za Rufiji ni ngumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, siasa za Rufiji ni ngumu sana kwa sababu wananchi wetu wengi wanaamini kwamba serikali imewaacha mkono. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ukisimama hapa utambue kwamba boma la Rufiji lilijengwa mwaka 1800. Hii inamaanisha kwamba Rufiji ilikuwepo nyakati za mkoloni, ni wilaya ya 6 nyakati za mkoloni na ni wilaya ya 21 nyakati za uhuru, tulipopata uhuru. Historia yetu inamweka Bibi Titi Mohamed kuwa ni mbunge wa kwanza Rufiji aliyepigania barabara ya kutoka Dar es Salaam kuja Kibiti, na barabara hii ilijengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wa Rufiji hawaamini ahadi aliyoweka Mheshimiwa Rais ya tarehe 2 mwezi wa 3 2017 kwamba barabara ya Nyamwage Utete sasa inakwenda kujengwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri ukisimama hapa waambie Warufiji kwamba sasa barabara hii inakwenda kujengwa kiwango cha lami. Kwa bahati mbaya nimekagua kwenye kitabu chako sijaona kurasa yoyote inayozungumzia barabara ya Nyamwage Utete. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana sana, ukisoma ukurasa wa 228 imetengwa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya upembuzi yakinifu barabara ya Nyamwage Utete. Nikuombe Mheshimiwa Waziri ukisimama hapa waeleze wananchi wa Rufiji namna ambavyo serikali sasa inakwenda kujenga barabara hii kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali itambue akina mama wengi wanafariki ili kwa sababu wakielekea Utete kupata huduma za hospitali. Barabara hii Mheshimiwa Mwenyekiti ina kilomita 32 tu, lakini inatumia masaa 4 mpaka masaa 5 kutembea kwenda halmashauri ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka mkoloni na baada ya uhuru, Rufiji ndio wilaya pekee ambayo haiunganishwi na lami katika halmashauri zote za awali toka nyakati za mkoloni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wa Rufiji sasa wamechoka, miaka 57 wamechoka. Wamenituma niwaambie, niseme wamechoka. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utakaposimama hapa uwaambie ahadi ya Dr. John Pombe Magufuli ya tarehe 2 mwezi wa 3 2017 alisema mwenyewe pale Ikwiriri kwamba atajenga barabara hii kiwango cha lami kabla ya mwaka 2020. Siasa za Rufiji ni ngumu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Warufiji wanabadilisha wabunge kila baada ya miaka 5. Nataka niambie serikali, iwapo barabara hii haitajengwa basi wajue na mimi mtanikosa 2020. Niombe serikali, lazima niseme, tuiombe serikali. Hiki ni kilio cha muda mrefu Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana utuambie. Lakini pia ukurasa wa 212 umezungumzia ukarabati mdogo. Nikuombe Mheshimiwa Waziri tupe ufafanuzi wa ukarabati mdogo barabara ya Nyamwage Utete. Kama barabara hii tayari Mheshimiwa Rais alishaiahidi na ameridhia ijengwe, sasa je, ni kwa nini kiasi cha fedha kimetengwa kwa ajili ya ukarabati? Ni kwa nini fedha hizi zisiende kwenye mambo mengine, barabara hii ikajengwa kiwango cha lami? Tumechoka Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana ukisimama hapa utueleze. Tumebakiza miaka miwili tu kwenda kwenye uchaguzi. Sina sababu ya kukaa kimya, dhamira yangu ni kuizungumzia barabara hii. Lakini pia tunaomba Mheshimiwa Waziri, tumeridhia ukurasa wa 196 ujenzi wa barabara ya kutoka Kibiti kuelekea Mwaseni Mloka ambako inajengwa kiwango cha lami. Nikuombe Mheshimiwa Waziri ukisimama hapa sasa utuelezee daraja la Utete halimo kwenye orodha ya mipango ya serikali, na kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati yeye alituambia kwamba daraja hili litajengwa ili kuweza kuwaunganisha wananchi wa Rufiji na wananchi wa Kusini. Tukuombe sasa utuelezee daraja hili.
Asante sana. Haya.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.